Hello guys, hello guys. So guys, this is a 1 minute video. 1 minute video. Nataka tu guys niwaombe sana, niwaombe. I'm very sorry. I can't record, I can't post an original video. Siwezi post original video ya msanii ama nini. I just quote the words through and then I record myself a selfie recorded video. Alafu just listen to it. Guys, watch my videos. Watchini video zangu bana. Support me please. Ni support sana. Aki, I'm trying by all means, but watchini hizo video, msichoke. Na just some are boring, some are ziko na low resolution, but zingine hazisikiki, but just watch them, at least nifikishe watch hours. Yeah, that's all I'm begging you. Otherwise keep supporting on YouTube, on TikTok, on Instagram. Follow me at BadBoyBossMtoto. Yeah, ni hayo tu. Just watch all my videos za kitambo na zenye nitapost next. Goodbye, love you. Hello guys, hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. So leo nataka niongelee the relationship between Diamond Platnumz, the late Magufuli and Hamisa, Mama Samia, yeah, Mama Samia Suluhu, the current president. So the relationship between Wasafi president, current Tanzania president, and the late Tanzanian president. Yeah. So this is the relationship. Diamond Platnumz aligrow like alipiga content yake vizuri akiwa ako alianza content I think akiwa 23 24 years hapo. So akapiga akapanga akapangilia mambo yake vizuri, the way I'm planning mines, na post content, I don't care you will watch or you don't watch. Hivyo ndo Diamond Platnumz, hiyo ndo alikuwa na spirit hiyo, akawa anajikaza, anapost YouTube, anapost TikTok, anapost wapi wapi wapi, account zikagrow, ndio hivyo. So siku moja Diamond Platnumz akiwa anapiga show yake, I think sijui ilikuwa ni Mwanza, Kigoma ama ni wapi, I don't know, ya Wasafi show, unaona, akiwa anapiga hizo show zake akapigiwa simu na Magufuli, the late Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi. Akamlaza, akampigia simu, akaongea, akasalimia watu, Magufuli akasalimia watu, then hapo ndo urafiki wa Diamond ulianza. Sasa hapo ndo akaanza kupenda siasa, akawa na support wanasiasa wote. Magufuli alivyotuacha, ikabidi Mama Samia achukue uongozi, na kwa sababu Mama Samia ni CCM na Magufuli alikuwa CCM, so Diamond hakuwa na otherwise isipokuwa kusupport mama. Ndo hapo akaanza kusupport Mama Samia, yeah. So Diamond chose to support Mama Samia because of Magufuli. So that's how I think about the relationship between Diamond Platnumz and Mama Suluhu Hassan Samia. Yeah. Wakaendelea hivyo, akapiga shots, although sasa saa hii sijui, I don't know about the relationship currently, but I think that's all I can say about the relationship. And Diamond is doing well. Ana grow, amekuza wasanii wengi, amekuza kina Rayvanny, amekuza kina Mbosso, kina Zuchu, kina Harmonize, kina Rich Mavoko, kina Queen Darleen, kina mention them all of them, kina Jay Melody, kina Jux, hao wote wamewasaidia kugrow and they are doing well. Every person who mwenye amepitia through the hands of Diamond Platnumz ama amefanya collab na Diamond Platnumz ama like lazima akuwa amepata some impacts in his or her life, yeah. So Diamond Platnumz amekuwa great motivation Tanzania, and that's all. Hiyo ndo kitu yenye mi pia nakimbilia, or that is what I'm fighting as a Kenyan growing content creator, yeah. So guys, as I was telling you, keep supporting me guys. Without your support I can't do anything. Mimi nawaomba tu, niwaombe, please guys, support me, watch my videos. I can't post the original videos about an artist or a siwezi ba video ama siwezi tumia sound ya mwimbaji ama actor fulani niweke direct. No, I can't, because there's copyright claim, and saa hii I'm doing content ni kuwa monetized hii YouTube channel yangu. So guys, if you see a video, just listen to it. It may make sense or it may not.
Saa zingine inaweza kuwa na resolution ndogo, saa zingine whatever may happen, whatever that will happen, just forgive me and understand me, yeah. Otherwise nawapenda guys, let's meet in the next video. Keep supporting on YouTube, TikTok and Instagram at BadBoyBossMtoto. Yeah. So goodbye guys. Nimesota, mnaweza ni support WhatsApp, M-Pesa 0111 535 444, 0111 535 444. If you feel like supporting, yeah, the floor is yours. 0111 535 444. Yeah. So keep supporting. I'm a Kenyan and I live in Ukunda Diani. Yeah. So sina mengi ya kusema. Keep supporting me too. Hivyo tu ndo naweza sema. I really need your support. Watch my videos, watch my videos. It's a must watch. Yani like angalia tu video zangu. Nitashukuru sana. Goodbye, let's meet in the next video. Goodbye. Napenda. Love you. Hello. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Mmekuwa support kubwa kwangu, mmekuwa mkionyesha how much you care for my YouTube channel. Mmekuwa mkiwatch video zangu, so I just feel like thanking you guys. Yeah. Sijui niwapee shukrani gani, yeah. So keep supporting, keep watching my videos at least to hit watch hours. I'm trying to occupy some videos. Yani najaribu kushoot videos daily, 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 daily. At least nipate watch hours, hata kama through the hardest way. But at least nipate watch hours, yeah. So thank you guys. Keep watching the previous videos zenye nimeshoot, yeah. Watch hours tunaendelea tu hivyo hivyo, tutang'ang'ana hivyo hivyo by all means, yeah. Tutafikisha tu inshallah. Tunaenda tu pole pole with our own pace, yeah. Tunajua tu tutafika and all will be well. So guys, today I just want to talk about Rayvanny. Nataka tuongelee Rayvanny jamani. Rayvanny aliachana na Fahyma. So this is the history ya relationships za Rayvanny zote. Alikuja akapendana na msichana anaitwa Fahyma, ndo akatoa ile ngoma yetu ya kwetu. Wakasonga songa wakaachana na Fahyma, akapendana na Paula Kajala. Paula wakasukumana hivyo hivyo, wakakulana wakakulana wakakulana, wakaachana, then akarudiana na Fahyma tena. No, before arudiane na Fahyma alidate na Gucci from Nigeria. So akasonga songa, sahii akaachana na Gucci, akarudi kwa Paula Kajala, then akarudi kwa Fahyma, yeah. So wakasonga hivyo and that's all about Rayvanny. Yani aliachana na akarudi kwa Fahyma. Sasa sahii wamedate na Fahyma for hadi wakazaa mtoto Jaden Vanny. Sasa wakaendelea hivyo, sasa sahii wameachana tena officially, yeah. Acha nikwambie, like there's kama kuna wasanii wenye wanaogopewa sana na mambo ya relationship, wa kwanza ni Rayvanny, wa pili ni Diamond Platnumz. Yani hao watu hawaki, they don't care. Wewe venye unasidhani eti ukizalia mwanaume atakuwa, si Rayvanny na si Diamond Platnumz. Au ukiwazalia ama ukijichanganya tu je kwa mfumo wao ni hivyo. Yeah. So Rayvanny sahii anatamba na msichana fulani wa India anaitwa Nora Fatehi. So hao ndo naona anatamba na kuna ule demu wa Sin MMG, sijui ule Mkenya, sijui anajiita nani huyo demu ya. You can just remind me kwa comment section. So Rayvanny ni kapoko fulani, tunasema ni kapoko fulani. Juu sasa hebu niambie, how can you date all those girls na you are normal? Okay, I'm a man, ni sawa kucheat, inaweza kuwa kucheat iko. But sasa hebu niambie, okay, make me have sense. Yeah, nifanye nielewe hii. Make me understand this. Like ameachana na Fahyma, sasa yako na Nora Fatehi. Na Nora Fatehi anapenda Rayvanny. Kusema tu ule kweli, wale watu wanakulana, wasijifanye. Pale Nora Fatehi lazima alionyesha Rayvanny. Rayvanny anapenda Nora Fatehi vibaya. Na wamefanya collab moja deadly, Oma Matetema. Yeah? Hai, remix, hiyo remix ni kali bana. Hadi imewapatia tuzo. So they are doing well. In fact, I just like it when two big people, two legends meet each other. Yeah, unaona.
Ni kama collab ya Diamond Platnumz na Zuchu, hiyo itasumbua, obvious hiyo itasumbua. Sasa hii hiyo Mama Tetema inasumbua sana, si Kenya peke yake, si Tanzania, not in India, everywhere. It's disturbing. So Rayvanny sasa ametengeza jina zuri after kuachana na Fahyma, sasa nadhani ana date na Nora Fatehi, wanaendelea vizuri, yeah. So Chui Remix is doing well, yeah. Na pia ametangaza kuna ngoma yake na Harmonize inakuja soon, tujitayarishie hiyo. We are very ready, ready, we are ready. We achilia ngoma siku yenye unajisikia kuachilia. So that's all I wanted to talk about Rayvanny. Like huyu kijana itabidi amefungwa kamba. Na kuna wakati mwingine alienda kupiga show Kenya, Eldoret, sijui ilikuwa ni Timba XO, ile club ya Timba XO ama ni gani huko, akawa anapakata Vera Sidika surely. Akakuja akapiga picha ingine akiwa na ameshikilia haga za Trisha Khalid. Rayvanny bana, ofisi wako umeenda shule, but I just love it when I see a bro enjoying, yeah. So guys, hiyo ndo story ya Rayvanny. Ako kajamani kafisi sana, kamekula kula wa mademu wengi hapo hapo hapo, yeah, like kametumia jina yake vizuri kupata mademu wengi kwa dish, of which it's understandable. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel guys, nawapenda sana. Hamjui tu how busy I am. Mimi nakuanga busy, alafu plus my YouTube channel ina grow. Yeah, I do appreciate ina grow. We are heading 13K subscribers, but the views, long videos ziko chini bana. Guys, just support me please. I need your support. Naomba tu muwatch video zangu please. Yeah, I think I should record a small video ya 1 minute I guess. Niseme tu hello guys, I do pledge you, yani nawaomba sana muwatch video zangu. Yeah, that's all. Yeah, I can't record. Okay, siwezi post video direct ya Diamond Platnumz ama ya Rayvanny juu ya copyright claim. So I just put the captions, then I record myself and quote what was said or what I feel like to say about those artists. Yeah, kitu kama hiyo. Yeah. So nawapenda guys, keep supporting YouTube, TikTok, Instagram at BadBoy BOSSMTOTO. Yeah. So let's meet in the next video. Sasa niko mahali panaitwa Warandale Diani, kama unajua Diani huko Ukunda, yeah. So niko huko Warandale. So let's meet in the next video. Goodbye. Napenda sana. Sasa what time is it? Sasa saa 7. Yeah, saa 7. We are recording a video saa 7 usiku. Anyway, goodbye. Tukutane next video.